Yes, huenda leo mtu angepigwa 50-0 na kuendelea. Bwana, mchezo umeweza kuvunjika na purukushani za ligi kuu ya soka ya NBC Premier League tayari zimekwisha anza na mambo ni kama ambavyo mmesikia. Of course, kama ufahamu ni kwamba mechi kati ya kikosi cha Azam FC na Kitayose imemalizika baada ya kuchezwa kwa dakika 18 pekee kufuatia wachezaji wa Kitayose kuweza kupungua na kubaki 6 uwanjani baada ya wachezaji wao wawili kuweza kuumia, kipa na beki mmoja. Kitayose walianza mchezo, unafahamu, walikuwa wachezaji 8 uwanjani wakiwa hawana mchezaji yoyote kwenye benchi. Mchezo umemalizika kwa Azam FC kushinda goli 4-0. Faisal amepiga hat-trick, lakini pia Prince Mpumelelo Dube dakika 5 mapema kabisa na hat-trick ya Faisal kikanuni na inahesabika tuseme, ambayo ilipiga dakika 3 ya 9 na 13 na mpaka dakika 15 watu wamepigwa 4. Sasa ingekuwaje, ingekuwa vipi na kuhusiana na hawa Kitayose, wengine pengine wangepokea kichapo kikubwa kweli kweli. Na Jemedari Said yeye hapa ametoa comment yake kuhusiana na mpira wa hapa nchini Tanzania, amesema na ameweza kuandika, anasema katika vitu vibaya kwenye soka ni mchezo kuvunjika kwa sababu zozote zile. FIFA huwa wako very strict, anasema on the issue ambazo zimepelekea mchezo kuvunjika. Kitayose wameshindwa kumaliza mchezo, mchezo umevunjwa kikanuni. Kitayose wamepanda kimazabe, anasema, na wameitia doa ligi kuu kizembe, amesema Jemedari Said kufuatia mchezo ambao umeweza kuvunjika wa Azam FC dhidi ya kikosi cha Kitayose ambayo imepanda ligi kuu. Bana, hizi timu pengine zinatia mashaka kidogo, zilipanda panda vipi na vitu kama hivyo. Of course comment yako ni muhimu sana.